Kwa majina naitwa Adela Manumbu.
Usilie rafiki yangu.
Kwa majina naitwa Adela Manumbu.
Ehe. Ndio.
Mnamo mwaka 2019 mwezi wa 5, gari yangu ilikuwa gereji, ikawa wamekuja watu waliokuwa wameniuzia, baada ya kujua baadaye wakawanyang'anya mafundi gereji nikiwa hospitali naumwa.
Ndio. Mm.
Baadaye nikafuatilia nikajua kwamba yule aliyeniuzia gari alikuja kulichukua kutoka Mwanza.
Mm.
Basi nikaenda polisi nikashtaki, polisi wakasema hawana hela, nikatafuta milioni 2. Nikaondoka mimi na maaskari polisi Bukoba, tukawafuatilia Mwanza, tukawakamata, tukawaleta hapa Bukoba.
Mm.
Wakawekwa selo ndani ya mwezi mmoja.
Mm.
Baba yangu akafariki Bugando Mwanza. Nikarudi kwenda kumzika baba yangu, nikakuja Bukoba, nikakuta wanafanya utaratibu wa kuwadhamini wale watuhumiwa, wakawa wamedhaminiwa, lakini tukawa tumeenda ofisi ya sheria hapo Niendeni.
Mm. Mm.
Mwanasheria akawaona watuhumiwa akawahoji, wakakiri kweli wataenda kulitafutia pesa kwa ajili ya gari langu, kwa sababu gari tulilikamatia maeneo ya Shinyanga.
Mm.
Nikahangaika kulivuta kwa sababu nilikuwa nimepata ajali mpaka Bukoba mjini liko hapo polisi.
Mm.
Lakini mpaka leo mahakama ya wilaya inawahitaji watuhumiwa. Watuhumiwa walidhaminiwa nikiwepo, watuhumiwa mpaka leo hawajapatikana, lakini kwenye mitandao ya kijamii wanachati, TCRA wanasema kwamba hawajawapa majibu. Yaani nimekaa kuanzia 2019 mpaka sasa, mpaka mahakama ya wilaya inajua. Kwa hiyo mahakama ya wilaya inakwama kwa sababu polisi iliwadhamini na mmoja wapo alidhaminiwa na CCID aliyekuwepo. Hati ya mdhamana imetolewa, imepotezwa. Nimeshangaika, nauli nyingi nimetumia, na mimi ni mtumishi wa serikali, mkopo ule nilishaulipa ukaisha, lakini haki yangu mpaka leo bado sijaipata. Mheshimiwa Mneki, mwenezi wa taifa, naomba unisaidie mimi. Sina baba wala sina mama, ni yatima, niko nahangaika na kazi za serikali, sina kunisimamia nyuma yangu, naomba unisaidie.
Haya mama yangu, wala usilie. Kituo gani kilikuwa?
Bukoba mjini hapa,
Kilikuwa kituo gani?
kituo cha polisi Bukoba mjini, na gari iko hapa, imeshakuwa scraper, haifai kwa chochote, imeshaoza, iko hapo polisi. Hata tukienda na katibu, viongozi wengine wa chama na serikali nishawaambia, hata mkuu wangu wa wilaya nilishamwambia, majukumu ni mengi, alikuwepo Kinawilo, nilimwambia mkuu wa wilaya aliyekuwepo anafahamu.
Haya, ngoja tu. Ase usilie. Ni wewe ndio ulipoteza ile hati ya mzamana.
Mimi nimekuja mwaka jana mkuu.
Wewe umekuja mwaka jana. Aliyekuwepo yuko wapi?
Aliyekuwa pale Shamu.
OCCID Mwamafupa,
Kahamishwa.
Sasa hivi ni OCD Musoma.
Ameenda Musoma.
Ndio.
Gari yako ilikuwa shilingi ngapi mama?
gari na gharama ambazo walikuwa wametathmini mahakama ya wilaya zilikuwa zimefika milioni 15.
Haya, mimi nitakutafutia.
Asante.
Acha Mungu awahukumu wao. Tutakutana nao mbinguni. Mimi nitakutafutia mama hiyo hela. Haya, tunaingia.